Oya jeje, dogo bwana vipi wewe? Nitaruka mimi huko. Safari hii watanikoma. Kongo, Dar es Salaam, Rwanda, napita hadi Kigoma. Tony! Tony!
Hey. Kaka. Ni wewe?
Mimi mdogo wangu. Lisa yuko wapi?
Yupo mle ndani.
Lisa! Lisa!
Abe.
Hebu njoo.
Kaka. Kaka, umepona?
Dogo zako.
Blaza. Kaka huyo. Hey.
Katoni. Kaka umepona?
Kapona huyo bwana. Sasa tunapumzika tabu zile ambazo tulikuwa tunapata tunapumzika, au si?
Si unaona?
Blaza huyo. Ana kile nini kile?
Lile jaba.
Kapona huyo.
Unaniuliza kwamba kile ni nini wakati najua kabisa lile jaba mdogo wangu.
Kaka kwa hivi.
Maumivu ya kijiji, kijiji, maumivu ya kijiji nayoyapitiaga, bora jana tu. Maumivu ya kijiji, kijiji, maumivu ya kijiji, bora jana tu. Maumivu ya kijiji ni bara, kila siku ni kara, matukio ni mengi.
Ba mdogo, kumbe jiji ndivyo alipo na mambo ya ajabu namna hii. Kitu gani kiwa mdogo?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja ba mdogo. Hiki ndo kile kitu ambacho kinasababisha matatizo makubwa sana hata kwa mjomba wake, na hii ndo sababu ya kumfanya hata mjomba wake amekuwa taira. Akili zake zote zimefunikwa na hiki chungu,
Mambo yameharibika. Yaani mambo yameharibika sio kawaida. Huyu kijana mgeni amekuwa changamoto sana hapa kijijini. Anaingilia mambo ya watu. Watu tunakwenda kuharibikiwa. Eh? Kaniingilia kwenye mambo yangu mpaka mimi nimefilisika. Aibu saizi kijijini hapa. Kila atakayekwenda kuniona unafikiri atanionaje mimi? Pedeshee tayari ameshatusaliti.
Kijana nilimtegemea kabisa. Amewezaje kutusaliti?
Ameshatusaliti kwa sababu ameshakuja saizi anakuja kutupa ushauri eti sisi tuachane na haya mambo.
Nilihisi toka muda mrefu kwamba hii hali ambayo Jeje anapata mahindi kiasi hiki sio hali ya kawaida kabisa.
na ndio maana nikwambia ba mdogo, hiki ndo kinasababisha matatizo kwa mjomba wake, na ndio maana wamekuja mpaka pale nyumbani kutujaribu, na huko waliko wapo wanajipanga kwa ajili yetu. Kwa hiyo ba mdogo, hapa tunakifunua hiki chungu, tunakwenda kukipasua. Tukikipasua moja kwa moja Mjomba wake anakwenda kupona.
Ba mdogo, hawezi wakatukuta kweli hapa?
Hapa inatakiwa tufanye chapu ba mdogo bila kupoteza muda.
Ba mdogo, tuwahi.
Eti sisi tuachane na haya mambo. Anajua mimi niliwekeza vitu vingapi kupitia mambo haya. Au ananionea wivu kwa sababu nilikuwa na duka.
Hapana, haiwezekani. Toka muda mimi nilitangaza kabisa, hii ilishakuwa vita.
Inawezekana unaona wivu kwa sababu ulikuwa unamiliki mazao ya kutosha sana.
Na shambani leo nimeamka machale ananicheza. Kuna vitu haviko sawa kule.
Ina maana kwamba unataka kuambia unaota shambani hakuko vizuri?
Aswa kijana mjinga kabisa yule, anashawishika na kijana mdogo ambaye nilimkataza tangu anafika.
Mkuu, kunaweza kuwa kumeharibika. Tafuta muda uende. Kuna nini kinaendelea?
Mara mia nikashindwa kwenda na muda, lakini nifanikishe kushinda hivi vita. Mara mia hivi hivi sipo tayari.
Lakini nina wasiwasi na Pedeshee. Pedeshee ana roho ya uoga.
Kijana roho yake haina ustahimilifu, vishawishi kidogo tu anakubali kuingizwa kwenye vitu vya kijinga.
Mimi nahisi hata yule mwanangu atakuwa ameanza kunitilia mashaka. Haya maneno ya mtaani yatakuwa yamemfikia. Na ninavyomjua Shadi alivyokuwa na hasira, lazima atanijia.
Kule kuna raha yake, kuna vitu mbalimbali unajisikia raha duniani. Yeye ameshawishika kuacha vile vitu, namuonea huruma, na hivyo basi atakuelekea. Akili yake sipomluka au ikae sawa, basi ana mizimu au ana Mungu wake. Lakini kwa ninavyoona mimi, ajitahidi sana.
Habari yako mke wa Silipamesa? Mbona nishangaa hivyo?
Mbona siamini ninachokiona? Au naota?
Mke wa Silipamesa, mwache Mungu aitwe Mungu. Hakuna cha uganga wala nini. Haya ni maajabu ya Mwenyezi Mungu. Kiukweli nimepitia wakati mgumu sana, na hali yangu ilizidi kudhoofika kila kukicha, lakini nashangaa siku inafika, yani najikuta mwenye akili timamu kabisa, sawa na binadamu wengine wanavyoishi.
Jesamo, unaweza ukaniambia huyo mtu ni nani ili na mimi niwe na matarajio kwamba mume wangu atapona?
Maumivu ya kijiji, kijiji, maumivu ya kijiji.
Nilijua tu wameniharibia kabisa.
Maana ulikuwa kitishio kubwa hapa kijijini na watu tulikuwa tunaukimbia.
Jirani, mke wa Silipamesa, haya ni maajabu ya Mwenyezi Mungu. Alafu mimi ngoja niwahi kuangalia mpira bwana. Si unajua leo inacheza Makusi FC na Magoe FC. Hii ni kama dabi. Kwa hiyo nikikosa baadaye.
Ningewakamata wangenitambua mimi nani. Hawa wajinga hawa muda wote kuniharibia tu. Wana bahati, mambo tu yakienda kukaa sawa. Hawana bahati nzuri kwenye maisha yangu hata kidogo. Hii imani yao iliyowaleta hapa itawaponza.
Ololololo,
Maumivu ya kijiji. Maumivu ya kijiji.
Aliuso, yeah.
Maumivu ya kijiji.
Maumivu ya kijiji, kijiji, maumivu ya kijiji bora jana tu, maumivu ya kijiji, kijiji, maumivu ya kijiji, bora jana tu. Maumivu ya kijiji ni bara, kila siku ni kara, matukio ni mengi, matatizo ni mengi. Ukamfanya mdogo wake msukure ili apate pesa dukani kwake. Jambo kukamfanya mdogo wake msukure ili apate pesa. Yeah. Jeje jeje naye kamloga mjomba wake ili apate mazao shambani kwake. Maumivu ya kijiji, watu wanapoteza uhai, watu wanakufa bila sababu. Maumivu ya kijiji, maumivu ya kijiji, maumivu ya kijiji, maumivu ya kijiji, kijiji, maumivu ya kijiji
Nayoyapitia
bora jana tu, maumivu ya kijiji, kijiji, maumivu ya kijiji, bora jana tu.